Makali ya kiangazi katika maeneo ya Pokot ya Kati na Kaskazini imefanya maelfu ya wakazi kusalia bila chakula.
Namna kama anavyoarifu Collins Shitiabayi kwamba wenyeji wa maeneo hayo sasa wameanza kukadiria hasara baada ya mifugo wao kuangamia kutokana na ukame.
Eneo la Kiriamet Pokot ya Kati ndiyo taswira kamili jinsi hali ya kiangazi inavyowatesa wakazi hapa. Ni mifugo waliolemewa na makali ya kiangazi na hapo wanangoja msaada au siku yao ya mwisho. Wengi wakionekana kukadiria hasara kutokana na mifugo yao kuangamia. Mzee Peter Longiro hana la kufanya. Mifugo wake wameangamia kwa kukosa malisho. Wanasema hali hii ya kiangazi imekuwepo kwa miezi 4 sasa.
Mbuzi inakufa, kondoo, ng'ombe, hata ngamia. Sasa hiyo ndio inatuchangia kwa upande wa njaa.
Utawapata baadhi wakijaribu kuhamisha mifugo kutoka eneo hili wakiwa na matumaini ya kupata malisho katika vijiji jirani. Wanakijiji cha Masolo wanatembea zaidi ya kilomita 10 ili kutafuta maji. Na wanapofika hapa lazima wakuwe na subira kutokana na idadi kubwa wanaohitaji bidhaa hiyo. Serikali inasema tayari imeanzisha mpango wa kuwapa chakula cha msaada waathiriwa baa la njaa.
Tunaangalia katika kila sub location families, households, tunasema households wangapi wako very vulnerable, na idadi hiyo tunaijumulisha kwa wilaya. Tunawasilisha hiyo ripoti kwa wakubwa wetu kupitia kwa county commissioner, na inaenda mpaka special programs.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo anasema tayari visima vinachimbwa ili kuwezesha mradi wa unyunyizaji maji mashamba, japo kupata maji ardhini pia ni mwamba. Wito ukitolewa kwa serikali kuongeza mgao wa chakula kutokana na idadi kubwa ya wakazi wanaohangaika kupata lishe.
Rains ilifail mwaka jana, kwa hivyo chakula haikuiva vizuri. Kama Kapenguria mahali iko prime ilifail, sembuse hapa hapa hakuna kitu iko. So ya kwamba tusaidiwe chakula ya relief.
Kwa sasa eneo hili litasalia bila mifugo ambao ni uti wa mgongo kwa wafugaji hapa hadi makali ya kiangazi yapungue. Ndio taswira kamili ya hali ya ukame katika eneo hili, japo kuna maeneo katika eneo hili la Sigor ambao wanatekeleza mradi wa unyunyizaji maji mashamba. Wakazi wa eneo hili sasa wanaitaka serikali kuwasaidia chakula cha msaada ili kujikimu kimaisha. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, eneo la Masol, kaunti ya Pokot Magharibi.